Kathiri akasema kwa maana ile audhu aliyosema Ibn Kathiri ni kulipwa pepo, lakini audhu aliyosema mashekhe wa tasawufu kwa akili yake kwamba hawamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutaka badala. Yeye akili yake inamtuma kwamba badala aliyosema pale ni kwamba badala ambayo hawaitaki watu wa tasawufu ni pepo. We nani kakwambia maneno kama haya? Badala ni kwamba yani hutaki badala, watu wa tasawufu hawataki ria, kujionyesha. Kuna watu wanakwenda misikitini ili waonekane na watu kwamba wamekwenda. Ndio tasawufu hiyo, badala ya namna hiyo hawataki. Ndio wanachokusudia pale katika mazingira. Lenyewe limepeleka kwenye pepo, lina akili kweli.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalan ala khayri khalqillahi ajma'in, nabiyina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi man sara ala nahjihi ila yaumiddin. Amma ba'd, tukiwa tunaendelea na mtiririko wetu wa kubainisha takataka za masufi, ukitaka sema uchafu wa masufi, wewe utakavyoona. Sasa baada ya darsa ya nyuma kama moja hivi au mbili, huyu bwana kwa kutokukubali kwake haki na ubishi alionao na kujaribu kukadhibisha yale ambayo amebainishiwa, alitumia mbinu za kisufi ili kuonesha kwamba yale yote ambayo yamebainishwa kwa wao masufi, akiwa yeye ndio kiherehere wa kwanza anayekuja kuzungumzia usufi aliyekuwa haujui, anakataa kwamba haya mambo hayapo na kwamba huu ni usufi wa kiwahabi, sio usufi wao. Sasa hiyo sio tatizo. Tatizo ni kwamba haki inabainishwa, atakayetaka atafata, atakayetaka ataacha, sio lazima. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala pia amesema katika Qur'an kwamba la ikraha fi ddin qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy, hakuna kulazimishana katika dini. Huwezi usimlazimishe mtu kubali haki. La ikraha fi ddin, katika dini ya Uislamu hakuna kulazimisha. Qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy, hakika tayari uongofu umeshabainika kutokamana na upotofu. Kwa hiyo wama alaina illa albalagh, sio juu yetu sisi isipokuwa ni kufikisha tu. Atakayetaka atafuata, atakayetaka atakataa. Kama washirikina walikataa dawa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, pamoja na kwamba yeye ni mtume, ana miujiza, wanaiona kwa macho yao, wakamwambia sijui tupasulie, uambie mwezi utelemke ushuhudie. Yote waliokuwa wanayataka mtume alikuwa anayafanya, lakini haikusaidia kitu, haikusaidia kitu. Kwa hiyo hapa nimekuja kuyatia nguvu na kuyabainisha kwa vitabu vyao vya kisufi, tena ambavyo ni vikubwa na ambavyo vinategemewa. Nadhani anatamani aone kitabu cha kisufi. Sasa bwana diwani, utaona kitabu cha kisufi, tena ni cha kisufi kweli, ambacho kinabainisha yale mambo ambayo uliyapinga wewe kwamba hayapo katika usufi.
Kumbukeni kwamba tulizungumzia ikhlas ya masufi katika kitabu cha kisufi ambacho kinaitwa At-Ta'arrufu limadhhabi ahli tasawuf. Na leo pia tutatia mkazo katika upande wa kuzungumzia ikhlas ya masufi kwenye kitabu kingine ambacho kinaitwa Al-Insanul Kamil fi Ma'rifati al-Awakhir wal Awail. Na utakuja kujua huyu Al-Insanul Kamil ni nani hapa. Al-Insanul Kamil maana yake ni mwanadamu aliyekamilika. Mwanadamu aliyekamilika. Sisi tunajua kwamba aliyekamilika ni nani? Al-Kamalu lillah. Al-Kamalu lillah. Ukamilifu ni wa Allah, lakini wao wanathibitisha ukamilifu kwa mwanadamu. Tutajua hichi kitabu ndio kinaitwa hivyo, na hichi kitabu mtunzi wake. Kwa hiyo nakwambia Yusufu Diwani, chukua hicho kitabu kinaitwa Al-Insanul Kamil fi Ma'rifati al-Awakhir wal Awail. Ni kitabu cha Abdul Karim ibn Ibrahim al-Jailani, msufi huyu. Na huyu ni msufi mwenzenu, wala usije ukasema kwamba kama wanavyosema unatia shubha kwamba sijui msufi akiwahabi. Huyu wala sio muwahabi huyu, wala hakuwepo Muhammad ibn Abdul Wahhab anakuja huyu, hayupo miaka mingi sana. Huyu amezaliwa mwaka 384 na amefariki mwaka 458 Hijria. Yani hii ni karne ya tano. Karne ya ngapi? Ya tano. Hamna wahabi zama hizo, kuna usufi tu. Tena hapo ndo usufi umeiva. Kumbukeni nilikwambia kwamba usufi umeanza katika karne ya pili, katikati ya karne ya pili au mwishoni mwa karne ya pili au mwanzoni mwa karne ya tatu ndio usufi umeanza. Mpaka sasa hivi usufi una karne 11 na nusu. Miaka mingapi? Miaka mingapi hiyo? Miaka mingi, mwaka 1150. Sasa tukisema kwamba usufi ni bahru min alqadhurati, ieleweke, maana ni kitu kikubwa, na insha Allah taala tutakuja kuzungumzia ni namna gani usufi umegawika ukawa na tarika nyingi nyingi. Huyu nimzungumzia hapa, na yeye ni tarika yake ni Alqadiriya. Huyu bwana huyu Al-Insanul Kamil, huyu yeye ni Mqadiriya huyu. Kwa hiyo sasa hawa masufi wamegawika katika njia nyingi. Kwa hiyo almuhimu kwamba hichi kitabu kimehudumiwa kwa kujazwa alhamish, yani yale maelezo ya pembeni ambayo yanatia nyama kwenye maelezo ya ndani. Na aliyekihudumia hichi kitabu ni nani? Ni imamu wao, ambaye huyu imamu wanajifaharisha naye sana, na alimtaja siku hiyo huyu bwana Yusufu Diwani kwamba imamu wao anaitwa nani? Hapa hichi kitabu inaelezwa kwamba kama ilivyoandikwa, wabihamishihi arba'atu kutubin, na katika hamishi ya hichi kitabu kuna vitabu vinne, min taalifi Hujjat al-Islam Abi Hamid ibn Muhammad Al-Ghazali. Kwa hiyo yeye anasema kwamba Imam Al-Ghazali anaosema vizuri usufi. Sawa, sasa ndio utayaona humo maelezo ya Imam Al-Ghazali kuhusiana na huo usufi wenu. Sasa moja kwa moja tukienda kuangalia ikhlas kwa upande wa masufi kwenye hichi kitabu, funua hichi kitabu, angalia Mujalladi wa pili, safha ya 93. Nikikuhesabia mistari hapa, mstari wa 9 kutoka chini, mstari wa 9 kutoka chini, anaizungumzia ikhlas. Anasema kwenye hii ikhlas ambayo anaizungumzia hapa huyu bwana Al-Jaili, Abdul Karim Al-Jaili, anasema kwamba wal ikhlasu al-muhsinin ibadatul haqq, ibadatul haqq ta'ala. Ndio yale yale ambayo tuliyasema kwenye kile kitabu kingine hivi hivi kwamba ikhlas ya wale ambao wapo katika daraja la ihsan min ghairi talabil jazaa, kwamba ni ibada ambayo ameelekezewa Allah subhanahu wa ta'ala bila kutaka malipo, bila kutaka malipo. Fi daraini, katika nyumba mbili. Hapa inakusudiwa dunia wal akhirah. Fa ibadatuhum Allah ta'ala likaunihi amarahum biibadatihi. Kwa hiyo kitendo cha wao kumwabudia Allah ni kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha wamwabudie. Kisha akaendelea akasema kunasibisha, yani kuweka daraja la watu wema na wale ambao wapo chini yao katika muhsinin ni sawa na kumpa daraja mtu ambaye ameajiriwa, ambaye huyo mtu ukamnasibishia utumwa, ukamnasibishia utumwa, kwa maana ya kwamba alladhi la yatlubu ajrahu fi amalihi, mtumwa ambaye haombi ujira kwa yale ambayo ameyafanya. Kwa hiyo hii inakuwa wazi kabisa kwamba wao ikhlasi ili ipatikane, usifanye ibada kwa kutarajia malipo ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fanya ibada kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amekuamrisha. Kisha baada ya hapo, hiyo ni ushahidi unaoonyesha kwamba wao masufi ibada yao ya ikhlasi iko hivyo kama mlivyoona hapo.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.